SimuliziNaJK. Leo katika Simulizi na JK tunayo simulizi ambayo inahusiana na vyuo vinne duniani vinavyofundisha uchawi. Hii itakushangaza lakini itakuacha mdomo wazi. Kuna sehemu duniani ambazo baadhi ya watu huamini zinafundisha siri za nguvu za giza, mahali ambapo rituals za ajabu, spili za kale na mawasiliano ya roho hujifunza kwa siri kubwa. Leo tunaingia ndani ya vyuo vinne maarufu zaidi vinavyohusishwa na kufundisha uchawi duniani. Na chuo namba 1 kinachofundisha uchawi duniani kinaitwa Hogwarts School of Witchcraft and Wizard. Hiki kinapatikana Uingereza. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 990 AD kwenye simulizi za Harry Potter. Walioanzisha ni Godric Gryffindor na Salvador Thelestik. Ingawa ni cha kwenye filamu, Hogwarts ndicho chuo kilichowafanya mamilioni ya watu duniani kuvutiwa na uchawi huu. Lakini chuo hichi cha Hogwarts School ndicho chuo kinachofundisha uchawi wa jukwaani. Ndiyo tunaona show kubwa duniani ya American Got Talent. Watu huja kupata ujuzi kwenye Hogwarts School. Ndani ya chuo cha Hogwarts School, wanafunzi hufundishwa kutengeneza potions, kutumia wandi, kuzungumza na viumbe wa ajabu na mizimu, na hata kujilinda dhidi ya dark magic. Lakini sehemu iliyotisha zaidi ilikuwa ni sehemu ya Chamber of Secrets, chumba cha siri kilichodaiwa kuficha monster mkubwa aliyekuwa akiwaua wanafunzi. Watu wengi waliamini ni hadithi tu, lakini mpaka leo Hogwarts School bado ndiyo School of Magic maarufu zaidi duniani. Na chuo namba 2 kinachofundisha uchawi duniani kinaitwa Grey School of Wizard. Hiki kinapatikana Marekani. Sasa hapa ndipo mambo yanapoanza kuwa ya kweli zaidi. Mwaka 2004 mwanaume aliyekuwa anaitwa Oberon Zil Ranveet alianzisha shule inayoitwa Grey School of Wizard. Shule hii ilifundisha astrology, alchemy, meditation na mythology na energy manipulation. Kilichowashangaza watu ni kwamba wanafunzi wake walikuwa wakijiita Little Wizard. Baadhi walivaa mavazi marefu ya kichawi, wengine waliamini wana uwezo wa kuhisi nguvu zisizo za kawaida. Mpaka leo Grey School of Wizard, moja ya shule zinazojadiliwa sana ulimwenguni kuhusu modern magic. Na chuo namba 3 kinachofundisha uchawi duniani kinaitwa Temple of Witchcraft. Hiki ni chuo ambacho kitakushangaza zaidi, ni Marekani tena. Chuo hiki kinapatikana Marekani, mji wa Salem nchini Marekani. Una historia ya kutisha sana kuhusu uchawi. Karne nyingi zilizopita watu walihukumiwa na hata kuuawa wakidaiwa kuwa ni witches. Lakini miaka 1990 kundi la watu waliamua kuanzisha Temple of Witchcraft. Hapa walifundisha spell casting, tarot reading, modern rituals, protection magic na spiritual ceremony. Hiki ndicho chuo kinachofundisha uchawi wa kwenye filamu duniani. Sio kila unachokiona kwenye movie ni editing tu. Mengine watu hupata ujuzi kwenye chuo hichi. Watu wa filamu hujipatia ujuzi kwenye hiki chuo, lakini baadhi ya rituals zao zilifanywa gizani kwa mishumaa na maneno ya siri yaliyotamkwa kwa sauti ya chini. Wengi waliamini ni spiritual practice tu, lakini wengine waliamini kulikuwa na kitu cha giza zaidi nyuma ya pazia. Shule ya nne inayofundisha uchawi duniani ni shule za Voodoo.
Nao Waafrika walijiona wasiwe nyuma, wakaanzisha shule za Voodoo. Hii inapatikana Afrika, Benin, Afrika Magharibi ndiyo sehemu inayotajwa sana duniani kuhusu Voodoo. Katika nchi kama Benin, baadhi ya watu waamini kuna sehemu maalum ambazo wanajadi na viongozi wa kiroho hufundishwa siri za nguvu za kale. Mafunzo hayo hujumuisha visuals za Voodoo, matumizi ya herbs, protection charms na mawasiliano na roho zilizokufa. Na hapa ndipo wachungaji na viongozi wa kiroho hupata ujuzi wa namna ya kufanya miujiza kanisani. Kila mwaka Benin huandaa tamasha kubwa la Voodoo linalokutanisha maelfu ya watu. Ngoma hupigwa usiku kucha, watu huvaa maksi za kutisha na baadhi huingia kwenye hali zinazotajwa kuwa spiritual possession. Mpaka leo Voodoo Africa bado ni moja ya mambo yanayotisha na kushangaza zaidi duniani. Je, unaamini ni kweli uchawi upo au ni imani tu za kale zilizobaki mpaka leo? Niambie hapo kwenye komenti.